Peoples. Au namna gani? Au namna gani? Peoples. Mheshimiwa Rais, demokrasia haipasi kuwa chaguo, yani option. Hakuna taifa lililopuuza demokrasia likakumbatia mifumo yenye udikteta, uonevu na dhambi likastawi. Tunapaswa wakati wote kuwa na viongozi wenye hofu ya kweli ya Mungu na sio ya uigizaji. Mheshimiwa Rais, chaguo halali, tunataka viongozi wetu wawe chaguo halali la watu, wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru, za haki na za uwazi. Hapo tutapata ujasiri wa kusema viongozi wetu ni chaguo la Mungu, wataliepusha taifa letu na laana kubwa. Na ndugu zangu wote mnakumbuka kwamba kuna kauli za miaka mingi za kifilosofia, za kifalsafa zinazosema kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kwa hiyo pale viongozi wetu wanapopata kura kwa wingi, kura za halali kutoka kwa wananchi, wanakuwa wamepata moja kwa moja kibali cha Mungu wetu. Mheshimiwa Rais, hii ni siku mahsusi kwa wanawake. Si busara nami kugeuza mjumuiko huu jukwaa langu la siasa. Viongozi wa baraza nao wameshasema yao. Yetu mengine tutaendelea kuyazungumza na kuyajadili kupitia vikao vyetu vya maridhiano. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na ukweli huu kuwa hii ni siku yenu, naomba nisisitize jambo moja muhimu litakalorasimisha maridhiano yetu katika taifa, nalo ni katiba mpya na katiba bora. Mheshimiwa Rais na vyombo vyako vyote, nawasihi sana msipuuze kauli hii. Msione ni kauli ya utani, msione ni kauli ambayo inaweza ikapuuzwa. Kauli hii naomba muichukue kwa uzito mkubwa, ndio sauti na kilio cha taifa. Yawezekana kabisa, Mheshimiwa Rais, wengi wenu, kwa sababu wengi walio katika mfumo wa utawala wanakuwa katika mazingira bora kuliko wananchi wa kawaida, wanakuwa rahisi sana kujisahau. Sisi tunasisitiza wale ambao tayari mmebarikiwa mkawa kwenye nafasi za kiuongozi, basi tambueni kwamba mnawaongoza watu, lakini wasikilizeni watu kama alivyoongea katibu mkuu wetu Mheshimiwa Mnyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, pamoja na ukweli kuwa vikao vyetu vya maridhiano kwa kiwango kikubwa tumeona umuhimu wa kuendelea na mchakato wa kuipata katiba mpya ikijumuisha mageuzi makubwa ya mifumo yetu ya uchaguzi, na kusihi tena na tena, Mheshimiwa Rais, uone umuhimu wa kuongeza kasi ya huu mchakato, kwani unabeba roho ya utengemano wa taifa letu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, ulitangazia dunia kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza kwamba tunakwenda kuunda chombo kitakachoanza kuratibu katiba. Muda umeshakwenda kidogo, ni miezi miwili, tunatambua majukumu makubwa yanayokukabili, lakini vile vile ona jambo hili nalo linahitaji umuhimu wa kipekee, tuweze kutengeneza chombo hiki cha kuleta watu pamoja, tuanze kuweka mifumo sahihi ya kuipata katiba yetu. Mheshimiwa Rais, kamwe usiruhusu taifa letu kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao na mifumo na watu wale wale walioiletea Tanzania yetu aibu mbele ya macho ya dunia na laana kwa Mungu wetu. Tukubali kama taifa kusema kwa pamoja, never, never and never again. Naomba kina mama turudie kwa pamoja, never, never and never again. Maisha tuliyoishi kwa miaka 6, labda wenzetu wa Chama cha Mapinduzi mnaona kwenu ni utani.
Hamjui namna wenzenu tuliishi na roho tumezikamata mikononi. Yawezekana hata ndani mwenu mliumizana, lakini sisi ndio tulifanywa kabisa yani sherehe za kutuumiza zilikuwa ni sherehe kwa wenzetu, kwamba namna unavyowakabili wapinzani na kuwaumiza wapinzani ndio namna vile vile unavyoweza kutambuliwa na utawala. Ndio sababu tunarudia tena, never, never and never again. Mheshimiwa Rais, yawezekana ndani ya chama na serikali yako kuna wahafidhina wanaotamani kukwamisha maridhiano au mchakato wa kuipata katiba mpya, ikiwemo tume huru ya uchaguzi kwa kisingizio cha kukilinda chama chako. Hawa hawakutakii mema, wala siamini kwamba wanaitakia mema nchi yetu. Nakusihi, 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 usikubali dhambi hiyo, kwani adhabu yake atoaye Mungu wetu hatutamani wala hatuombi mkute mtu yeyote katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi chama chako kimekuwa kikibeba dhambi itokanayo na kuminya haki za wengine kwa njia mbalimbali. Chama kilichopora uchaguzi kinapata wapi ujasiri wa kukemea wizi, rushwa na ufisadi? Utatusamehe Mheshimiwa Rais, tumeona hii ni fursa ya kukuambia ukweli tu, ukweli ulio mweupe, ili tuishi kwa amani na uhuru. Maandiko yanasema tuseme kweli, kweli tuweke. Yawezekana kabisa Mheshimiwa Rais hukuhusika moja kwa moja, lakini tusiukatae ukweli kwamba chama chako kimeliumiza taifa hili, kimeumiza roho za Watanzania kwa njia mbalimbali. Sisi mtaani tunasema mwizi wa kuku ni nani? Mwizi wa kuku ni nani? Mwizi wa kura ni nani? Sasa tusirudi tena huko. Sisi kama Chadema tumekuwa tayari kusamehe. Tuko tayari kusamehe na kusahau tulikotoka, kwa sababu Mheshimiwa Rais umeonyesha roho nyepesi, roho ya wazi, roho safi ya kulibadilisha na kujutia huko tulikotoka. Katika mazingira ya kawaida, Mheshimiwa Rais, serikali na chama chako kingepaswa kuliomba radhi taifa letu kwa namna ambavyo tulipitishwa kwa miaka kadhaa. Tunawaomba ndani ya chama chenu, jengeni mifumo ya kudhibiti viongozi wanaoingia serikalini. Angalieni mfano wa marafiki zenu wa Afrika ya Kusini, ANC. Pale mtawala anapokuwa ametoka nje ya mstari, wenzenu wa ANC wanamng'oa hata kama yuko Ikulu. Lakini kwetu tumejenga utamaduni wa kuwalinda viongozi wakuu hata pale wanapofanya dhambi inayoonekana wazi mbele ya macho ya dunia na mbele ya macho ya Mungu. Wenzetu tunataka mtusaidie katika taifa hili, tusirudi tena kule. Imekuwa ni bahati kwamba leo kaingia mama mwenye roho nyepesi, roho nyeupe, anataka kurekebisha mambo, atuweke wote pamoja, hadi sisi wengine tunamshangaa, lakini ndio namna tunapaswa kulinda. Sasa hali kama hii anayoionyesha Mama Samia Suluhu Hassan inapaswa kusimamiwa na kulindwa na katiba, ili yeyote atakayeingia katika uongozi na utawala wa nchi yetu ajue kuna miiko inayompa mipaka ya kuwaonea wananchi. Peoples, no hate, never, never again. Mheshimiwa Rais, nimesema niyaseme haya ili kuweka nafsi yangu na roho yangu salama, na vile vile kuweka roho ya wengine wengi ambao wameumizwa na mambo mbalimbali kwenye taifa letu salama. Na washukuru wale wote viongozi wako waliokusindikiza, wamekuja kusikia kilio cha kina mama, Kina mama ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Tunaamini kilio cha kina mama kinapata baraka za mapema sana za Mungu wetu. Na ndio sababu tunasema kwamba kupitia mkutano huu naamini kilio chetu, kilio cha mama zetu kitafika kwa hisia positive kwako. Wala hutatuona kwamba tumekuita hapa kuja kukuambia haya tunayokuambia. Mheshimiwa Rais, haya ninayosema hapa dunia inisikie. Nimemwambia Rais, sio hapa tu, kwenye vikao vyetu vya maridhiano tumewaambia, vikao vyangu na Rais tumemwambia, Rais ametusikiliza na ndio sababu anachukua hatua. Mama, endelea hivyo, tutakuunga mkono katika wajibu wako wakati sisi tukiendelea kujenga.